Mtazamaji, karibu tena, niendelee kukupasha taarifa hizi za upeo wa TV47. Familia moja eneo la Machakos imesalia gizani kuhusu hatima ya mwanao aliyelazwa katika hospitali ya Machakos Level 5 katika njia tatanishi. Na kama anavyotuelezea mwanahabari wetu Nicholas Mbai, hali ya sintofahamu imetanda baada ya ripoti ambazo hazijathibitishwa kusema kuwa mtoto huyo amefariki.
Jumatano, Nicholas Chalo Kitonyi alifika katika hospitali ya rufaa ya Machakos Level 5 kumpeleka mwanawe kufanyiwa upasuaji mkononi na kuondolewa uvimbe, lakini kufikia sasa elewi kilichopelekea mwanawe kuwa katika chumba cha wagonjwa mahututi.
Nilileta mtoto wangu kwa theater akiwa na uvimbe kwa mkono wa kushoto. Alipoingia theater, tulimaliza dakika 40 minutes na nikaitwa na daktari akaniambia kuna shida imeingia. Nikamuuliza ni shida gani imeingia katika mtoto na hakuwa mgonjwa. Akaniambia mtoto wako na complications.
Mambo yakionekana kwenda sege mnege katika hospitali hiyo na kupelekea mtoto huyo wa miaka 6 kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali hiyo. Na kulingana na barua iliyopokelewa na maafisa wa chama cha Kenya Medical Practitioners and Dentists Council kutoka hospitali ya rufaa ya Machakos ni kwamba upasuaji wa mtoto huyo huenda kufanyika sawa kama ilivyotarajiwa na tayari uchunguzi umeanza.
We took the initiative as a county and reported the matter through the MedSup to the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council. The Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, which is mandated by law to inquire into cases of medical malpractice or medical negligence and the like, have already acknowledged receipt of our letter.
Waziri wa Afya katika Wizara ya Afya ya Kaunti ya Machakos Daniel Yumbya mapema leo akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kwamba mtoto huyo yungali katika hali mahututi siku 7 baada ya upasuaji.
I want to confirm as follows, that we have a patient who came for operation and there were complications and the patient was admitted in the ICU. As we speak, the patient is still in ICU, but in critical condition.
Huku akibaini habari kuhusu kisa hicho, usimamizi wa hospitali hiyo unakiri kwamba kisa hicho kimezua joto, hali ya sintofahamu. Sasa familia ikisalia katika giza kuhusu uhai wa mwanao waliotarajia kurudi naye nyumbani siku ya upasuaji. Nicholas Mbai, runinga ya TV47, kaunti.